Nakushangaa sana wewe kijana uliyemaliza chuo kikuu ukilaumu serikali haijakupa ajira wakati mtaani kwako umezungukwa na vijana walioishia darasa la saba na wengine hawakwenda kabisa shule, wamejiajiri, wanajishughulisha, wana shughuli zinazoendeshea maisha. Umekaa kiasarasara, unangoja upate kazi upate mshahara. Hujui wengine wameajiriwa wanatamani waache kazi wakafanye biashara. Hujui mshahara ni kama hedhi, inakuja mara moja kwa mwezi, inakaa siku 4-5, ikikaa sana wiki. Ni kitu ambayo usipotuliza kichwa haiwezi kukutoa kwenye dhiki. Unawaza upate kazi nzuri, ofisi kubwa, uitwe meneja. Acha ujinga, jumla imekushinda, nenda rejareja. Unajua ulipokosea? Tatizo ulihesabu kuku kabla mayai hayajatotolewa. Kwa lugha nyingine naweza kusema ulipaka mafuta kabla ya kuoga. Chukua hatua, usione ugumu kuoga tena, upake mafuta upya. Kabla hujajiuliza unataka kazi gani, jiulize unataka maisha gani. Tatizo hukujua uko tofauti na watu wengine duniani kama ambavyo wao wapo tofauti na wewe. Ndio maana unatamani kuwa kama fulani. Hakika ukibadili mawazo yako utashangaza ulimwengu. Tatizo ulipomaliza tu chuo ukaacha kujifunza, wakati maisha hayajaacha kufundisha. Kisa walikuaminisha shuleni wanafundisha kila kitu, kinachokutesa hawakukufundisha kutafuta pesa. Tatizo lako umeweka hatima yako mikononi mwa watu wengine huku ukisubiri muujiza. Ndio maana unajiona huna bahati. Siku zote maskini anasubiri kupata bahati, wakati tajiri anajishughulisha kupata bahati. Tatizo lako ukiwa na tatizo unatafuta faraja badala ya kutafuta suluhu. Nakwambia haya maneno yasiyopendwa kusikiwa na watu walioajiriwa, kwa kuwa naamini kwamba huwezi kubadili hatima yako ndani ya siku moja, ila unaweza kubadili mtazamo wako ndani ya siku moja. Jifunze sana, ongeza ushawishi, changanya na mbinu, kwa sababu ukiwa na ushawishi unaweza kumkopa mtu, ila ukiwa na mbinu unaweza kumkopa mtu anayekudai. Naitwa Amos Mwijonge, nilikuwa tunakusabai. Bye bye.